Nasema nataka kujua hukumu ya kusimamia sensa pale wanapoombwa na mwenyekiti au kiongozi mwenye mamlaka kwa hiari. Je, inafaa au haifai? Kwa asli katika kazi na miamala ni uhalali. Hiyo ndio asili katika sheria ya Kiislamu mpaka itakapobainika kwamba ndani yake kuna haramu. Sasa katika mambo ya kujiuliza, labda sisi hatujui tafasiri na ufafanuzi zaidi wa mambo yanayofanyika katika kazi hizo. Je, kuna mambo yoyote ya haramu ambayo yanaingia ndani yake? Labda watu ili ufanye sensa, wewe ushiriki katika jambo hilo, lazima kuna miziki, kuna pombe, kuna hiki, yani kuna male mambo ya haramu na taratibu za haramu. Je, utakosa wasaa wa kutekeleza dini yako kama vile kuswali na mambo mengine? Kama hakuna, basi asili ya jambo hili itakuwa ni halali, kama vile kazi nyingine. Mtu ameajiriwa kuwa ni mwalimu wa skuli, mtu ameajiriwa kuwa ni daktari, hatuwezi kusema ni haramu, bali wakati mwingine inaweza kuwa ni wajibu kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni huduma kwa jamii. Lakini pakiingia mambo mengine ya haramu ya pembeni, tutahukumu kwa hilo jambo jingine litakaloingia. Mnanielewa? Kwa hiyo asli katika kazi hizi za kuandikwa katika serikali na watu binafsi, maadamu ni kazi na asili yake si haramu, basi si haramu kufanya. Kama nasema, kama kuna mambo ya haramu yatakayokupelekea uyaingie mambo yale, au mambo yatakayokuzuia wewe kutekeleza wajibu wako wa kuswali. Pengine watu waswali Ijumaa, wewe ndio mtaani watembea kuswali Ijumaa ya kupita. Kazi hiyo haitafaa, ni mamoja ni ya serikali au ya mtu binafsi. Ila zile kazi ambazo hakuna budi. Kwa mfano, wewe ni daktari, uko katika chumba cha upasuaji, labda upasuaji umekwenda masaa 6, masaa 7, sheria ya kuruhusu wewe uicheleweshe swala iliyokuwepo katika wakati ule, utaiswali baadaye kwa maslahi ya hii roho ambayo wewe unaishughulikia. Mtu ushampasua na wewe ndio daktari bingwa pale, jambo limerefuka muda mrefu, pengine wa mtu uvimbe na kadha, kutoa, kusafisha, kuweka sawa, na huko kuadhiniwa. Na unajua sasa hivi swala itatoka wakati wake. Ukisoma wanawachuoni wanaeleza kwa dharura hii, kwa dharura hii utaweza kuendelea na kazi yako, utaswali baadaye. Lakini kama hakuna dharura yoyote katika sheria, basi haitafaa kuvunja taratibu za dini au kuingia maasi kwa sababu tu ya pesa. Tuangalie pesa tu. La, usiangalie pesa. Kitu cha kwanza angalia mazingira ya dini yako yanatekelezeka. Naam, basi tawakkali kwa Allah.